Yo, ni muda mrefu nilikuwa sijakaa chini kuangalia filamu na leo finally nimekaa kutazama, ingawa nimechelewa kidogo, huu mzigo wa kuitwa The Woman King.
We must fight back for our people.
Nanisca, you are asking me to take them to war. War.
By the way, huu mzigo bwana ulijaribu kuonesha ama kureflect kile ambacho kinaendelea miaka 1800 huko magharibi mwa Afrika, ambako biashara ya utumwa ndo kwanza ilikuwa imeanza kunenepa hivi, na wazungu wakawa wanaikanyaga kwa mara ya kwanza ardhi ya Afrika na kuchukua kile ambacho walikuwa wanakitaka kipindi hicho. Kisha kama itoshi, na watu hawa nao wakawanunua kama watumwa na kuwabeba kusepa nao kwa mateso makubwa tena katika ardhi ya nchi yao. Imagine. So falme nyingi sana za magharibi mwa Afrika kipindi hiko zilikuwa zimejiingiza kwenye hii biashara ya kuwauza wenzao, kitu ambacho kilikuwa kinazidi kukua siku hadi siku. Lakini sasa moja ya falme ambayo ilisimama imara kupinga hizi mbishi ilikuwa ni falme ya Dahomey chini ya mfalme wake ambaye ndo alikuwa ameingia ingia madarakani wa kuitwa King Gezo. Sasa hii falme ya Dahomey kwa sasa hivi ndo tunaifahamu kama nchi ya Benin, and by that time huko magharibi mwa Afrika wao ndo walijaribu kuziondosha hizi mbanga za utumwa, yani kuuzana wenyewe kwa wenyewe. Na nguvu ya falme hii ilijengwa na bibia kuitwa Nanisca ambaye yeye alikuwa ni jenerali. Ulinzi na usalama wa Dahomey ulikuwa mikononi mwake, na kama itoshi pia ubibia akawa ameunda jeshi lake la ulinzi ambalo liliitwa Agoje. Jeshi hili bwana lilikuwa limeundwa na watoto wa kike tu, lakini shughuli yao ni zaidi ya uokozi wa majali wa Precision Air Bukoba. Noma sana. Sasa upinzani mkubwa ambao waliupata falme hii ya Dahomey of course ni kutoka kwenye falme nyingine ambazo zenyewe zilikuwa zinawinda Waafrika wenzao kisha kuwauza moja kwa moja kwenda kwa wazungu. Na moja ya watu ambao kwa miaka mingi alikuwa anaisumbua hii falme ya Dahomey alikuwa ni mwamba kuitwa Oba kutoka falme ya Oyo, ambapo yeye na falme yake hizi mbanga za kuuza watumwa walikuwa ni kama ndo wanazifanya ile kinoma noma, yani wao hawaangalii utu, wanakubeba wanakuuza kwa wazungu. Na hili jambo kwa kiasi kikubwa sana ndo ilipelekea falme hii ya Dahomey kumkabidhi madaraka bibie Nanisca kisha kuunda ili jeshi la Agoje ili kudhibiti hizi mbanga za hawa falme hii ya Oyo chini ya Oba wakija huku kuweza kuwabeba wenzao kisha kwenda kuwauza kwa wazungu, najua zile. Sasa kwenye hiki kikosi cha ulinzi cha Agoje, moja ya watu ambao walijoin ni binti mdogo tu wa kuitwa Nawi, ambaye yeye has a story of course, ambapo yeye alikuwa ni yatima na walezi wake pia ambao walikuwa wamemlea waliamua kumleta huku kwa mfalme kisha kujiunga na Agoje kama adhabu, kwa sababu huyu binti alikuwa amekataa kuolewa. Yani hawa wazee wake ambao wamemlea walimtafutia mwamba ili aweze kumwoa, alafu bibia kama akawa amegoma. Sasa wazee wake ama walezi wake kwa hasira wakaamua kumleta huku Agoje ili mateso ya hili jeshi wakati wanamfundisha iwe kama anamfundisha adabu, unajua zile. Kumbe ndo kama akawa amempasia hivi pasi mwamba ili aweze kuscore. Sasa hii leo bana, katika mazungumzo Nanisca kuna kitu kama nakigundua kwa huyu binti Nawi. Huyu binti ana alama kwenye mwili wake ambao Nanisca ni kama anaikumbuka ila hana uhakika, na akivuta kumbukumbu kuleta inagoma na sita kiasi inamtisha isirihisha, ila anaamua tu kukausha. Lakini baadaye ilipokaa pembeni mwenyewe Nanisca akakumbuka kuwa kuna tukio lilitokea miaka ya nyuma, aliwahi kubakwa kisha akapata ujauzito, na alipofika muda wa kujifungua hakuwa na namna kutaka kuendelea kuwa na huyu mtoto kutokana na fedhea, aibu, so akaamua kumtelekeza. Lakini before that kuna alama aliacha mgongoni mwa ule mtoto, na hii ndo leo naiona kwa huyu binti Nawi baada ya miaka mingi kupita. And too bad, mwanaume aliyembaka Nanisca miaka ile hadi kumpatia ujauzito huyu mtoto ni ule mwamba Oba, kinara wa kuuza watumwa kwenda ughaibuni. Imagine. Na yeye Nanisca alifanya hii kuwa siri, hakutaka yeyote kujua ili kuepusha noma. Sasa kama yule mtoto ndo huyu mtoto na ama yule mtoto na huyu mtoto, so ina maana yule mtoto ndo huyu mtoto na huyu mtoto atamwambiaje kuwa ndo yule mtoto? Na yule mtoto kama ndo huyu mtoto, ina maana mama ni huyu mtoto, lakini baba yule mtoto ni yule mwamba Oba, kwamba ndo huyu ni mwanaye na ndo mtoto wake. Itakuwaje akigundua? Sitakuwa shida hii. Na kwa huyu mtoto pia akigundua baba yake ndo yule mwamba Oba, na huyu mtoto mama yake ni huyu Nanisca, na huyu mtoto wa hawa ndo ndugu zake, haiwezekani.
Yo, shughuli sio tu hiyo, shughuli namna ambavyo yule Oba na falme yake ya Oyo inajipanga ileo kuja kuvamia falme hii ya Dahomey, ikiwezekana kuiuza hii jamii kama watumwa kwenda kwa wazungu. Lakini kumbuka pia huku Dahomey kuna kile kikosi cha Agojie ambacho na wao pia wamejipanga, and mind you, Nanisca ndo anaongoza, lakini mwanaye ambaye inawezekana ndo huyu anaitwa Nawi, na baba yake ndo yule kule anaitwa Oba, na yeye ndo anaongoza falme ya Oyo kuja huku Dahomey. Na Dahomey kuna mtoto wake ambaye hajui kama kuna mtoto, na mama yake yule mtoto ni huyu mama ambaye yeye na huyu mtoto ndo anaongoza jeshi la Dahomey kwenda kupambana na jeshi la baba yake huyu mtoto, lakini mume pia wa Nanisca, naizungumzia Oyo. Noma sana. Bana, The Woman King ni one of the best kwa mwaka 2022 kwa watu ambao wameshautazama mzigo kuanzia production yake, lakini pia performance ya mtu mmoja mmoja humu ndani. Kwanza kabisa Viola Davis ambaye amesimama kama Nanisca. Huyu bibi of course tumeshamshuhudia kwenye movie nyingi tu, lakini humu ndani pia ameupiga mwingi kinoma. What a performance. Lakini pia kuna bibi anaitwa Lashana Lynch ambaye yeye amecheza kama Izogie, moja ya members kwa ile jeshi la Agojie. Kwangu by the way huyu ndio MVP. Kaupiga mwingi sana. Very unfortunately atatolewa uhai humu ndani, lakini performance yake tabaki ama kuishi nasi milele daima. Lakini pia kuna ule mwamba ambaye ndo alikuwa tunasema mfalme wa Dahomey, jina lake anaitwa John Boyega, mbonge moja ya mwamba, amefanya vizuri sana, bonge moja pia performance. Wewe pia ambaye umeshaangalia mzigo, naomba niambie kwenye comment hapo nani ambaye amekuvutia 100%, nani pia ambaye performance yake hujaelewa, lakini pia mzigo pia unauzungumziaje bana. Nimerudi tena kwa watu ambao walimiss hizi shughuli, niko hapa tayari, niko pia na ukurasa wangu mpya kabisa wa YouTube unaitwa AMRAHUL. Unaweza pia ukaja ukasubscribe pia, lakini Instagram natumia kama AMRAHUL, TikTok AMRAHUL pia underscore. Kwa wewe pia ambao unataka mizigo mbalimbali, Instagram na page mpya nyingine inaitwa Movies Matrix. Unaweza ukaja pale pia ukaangalia movie gani ambayo unahitaji, na kwenye bio pale ya Movies Matrix nimeweka pia link ambayo itakupeleka sehemu ambapo wewe utapata mizigo kama utakuwa na uhitaji. Usisahau YouTube, subscribe tafadhali, AMRAHUL, Instagram, TikTok, follow pia natumia kama AMRAHUL_. Kama nimerudi hivi, usitoke.